Sauti. Semaji, assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vizuri kabisa.
Niko sawa sawa sana.
Hivi jina lako jipya unalijua kama sijalisema?
Acheni huni nyie.
Bwana, kwa niaba ya kitengo cha habari cha Simba Sports Club, utakapomwona huyu bwana bosi wetu, president wa kitengo, rais wa kitengo, msemaji wa club Ahmed Ally, jina lake jipya sasa hivi, jitambulishe mwenyewe, unaitwa nani?
Ahmed Ally?
Jitambulishe mwenyewe unaitwa nani?
Sasa majina ya kihuni siwezi ku.
Jina lake jipya anaitwa Sharukan. Anaitwa Sharukan. Unajua kwa nini anaitwa Sharukan? Nenda kwenye Instagram yake, angalia video ya mwisho aliyefanya collaboration akiwa ufukweni. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Sharukan, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Sasa tumekuja Zanzibar bwana. Lazima tuenjoy. Na kama haitoshi timu tunayo ya kufanya mtu uenjoy. Lakini tunatangaza utalii wa Zanzibar. Unajua watu wangapi wametazama ile video? Wamejua kama Kendwa kuna beach ya maana, alafu kuna vidude vidude vya kutembea navyo kwenye magari. Wao nafikiria vibaya, ila mimi na support uchumi wa buluu.
Enjoy lakini jana.
Kaka nimekula nchi. Nimekula nchi vibaya mno kaka.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hebu tuambie kidogo vitu ambavyo umeviona kwenye eneo la utalii, haswa eneo uloenda.
Kwanza nimeenda Kendwa. Kendwa pale nikaanza kwenye aquarium. Aquarium ni mabwawa maalum ya kufugia kasa. Unafika pale unawalisha kasa wale ka, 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 wanakula pale wanafurahia vizuri kabisa. Nikatoka zangu hapo nikaenda kwenye Nungwi. Nikaenda zangu sasa kwenye beach ile ya Kendwa. Pale ile beach safi. Sasa kuna yale mapikipiki yale. Unapiga misele kwenye bahari namna hii.
Lakini
leo inafanya kama. Nikatoka pale nikapanda kwenye gari ile. Nikazunguka nimetafuna nchi.
Basi rasmi wewe ni Sharukan.
Kisa nini sasa?
Si mbona mambo yale umeyaona? Mahaba ni uwe. Mahaba unigaragaza unitupe.
Sukununu iko hapa.
Nimekubali. Sawa, hilo limemalizika dakika chache au muda mchache uliopita. Tumetoka kucheza mchezo wa robo finali hapa dhidi ya Mlandege, ushindi wa mabao matatu kwa upande wetu. Kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili tumepata mabao matatu. Walau tupitishe mchezo ulivyouona, ulivyokuwa, waliofunga na vyote ambavyo vimejitokeza katika mchezo huu wa leo.
Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika mchezo wa leo. Mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa nzuri na mechi ilikuwa na tension kubwa, lakini kipindi cha kwanza Mlandege wakawa bora kwenye kuzuia, sio kwenye kucheza, wakawa bora kwenye kuzuia na tukakosa nafasi kadhaa, lakini kipindi cha pili mwalimu akafanya mabadiliko kidogo na tukafanikiwa kupata magoli matatu. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni muda wa massage, kumkanda kanda kidogo Mlandege, kumlainisha hapa na pale, kumtia chumvi vizuri, yani ile kumwandaa. Kipindi cha pili akawa tayari amesha kuiva, wakaingia watu wa kazi pale, wakaja wakapeleka pumzi ya moto, tukaondoka na ushindi wa goli tatu. Mechi hii ya leo ilikuwa na maana kubwa sana kwetu. Kwanza Mlandege ilikuwa ni muhimu na lazima kuwafunga ili kuondoa mazoea ambayo walitaka kuyatengeneza. Mlandege walikuwa wanaona kama sisi na wao tunafanana hivi. Yaani kama sisi na wao tuko level moja hivi. Kwamba wanaweza wakasema Simba tambeni huko, mkija hapa kwa Mlandege mwisho wa kazi tunatamba sisi. Sasa hii tungeiacha tukaruhusu leo kupoteza, basi Mlandege wange cement ya kwamba sisi ni kiboko ya Simba, kitu ambacho sisi hatukitaki hata kidogo. Wale watu wote ambao msimu huu wanataka kutuzoea, hao lazima turuke nao mazima mazima. Kwa hiyo tumefanikiwa kukomesha mazoea na Mlandege. Tumempelekea pumzi ya moto. Kilichonifurahisha sio tu kumfunga Mlandege, lakini na kumtesa kweli kweli. Tumempigia mpira mnene, mpira mkubwa na hatimaye tumefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli matatu. Pongezi kubwa kwa Mwamba Lusaka ambaye amekuwa game changer baada ya kuingia yeye na wataalamu wengine wakafanikiwa kupika mabao matatu na mnyama anaondoka oya oya.
Sawa, kwa namna ambavyo mechi ilikuwa, nadhani tuliwazidi wapi wapinzani? Kipindi cha kwanza hatujafunga bao, lakini kipindi cha pili tulifunga bao. Ni hizo substitution kwa maana hayo mabadiliko, au tulikuwa bora kwenye maeneo mengine?
Mabadiliko, kwa sababu ukiangalia magoli yamefungwa na wachezaji wote ambao wameingia.
Ukitoa goli la tatu la Neo Maema ambalo yeye alikuwepo tangu mwanzo. Lakini setup ya magoli yenyewe yamefanywa na mchezaji ambao wameingia kwa maana ya Mwamba Lusaka. Kwa hiyo baada ya kipindi cha kwanza kutai na kuwa bila bila, mwalimu akaangalia madhaifu yako wapi na akafanya mabadiliko ya kimkakati kwa ajili ya kuichachua timu na kutafuta magoli. Hapo ndipo ambapo tumewazidi Mlandege, namna ya kubadilika, namna ya kufanya mabadiliko hatari kwa ajili ya timu, ndipo ambapo Steven Barker ameonyesha ukubwa na ubora wake.
Sawa. Neo Maema mchezaji bora wa mechi, Hussein Mbegu ameibuka mchezaji bora au mchezaji mwenye nidhamu kwenye mchezo huu wa leo.
Mbegu leo amenikata kiu na ameniondoa mashaka yangu yote.
Kwa nini?
Na rasmi sasa namsimika kuwa mchezaji wa timu kubwa ya Simba Sports Club. Kwenye under 20 kule hatuna haja tena ya kuendelea kumtumia. Awaache vijana wengine na wenyewe wapambane kutafuta nafasi ya kuja huku. Mechi ya leo amecheza kikubwa sana. Kumbuka amecheza na ma central defenders wawili, na anapotoka central defenders mmoja, defender mmoja, maana yake mfumo unabadilika, style of play inabadilika. Ameanza na Rushine, lakini Mbegu yeye akacheza kwa kiwango kile kile. Akatoka Rushine akaingia baba mwenye nyumba.
Father house.
Ajua yule mwanamume yule Ture. Anachukua na afu na muda anaondoka mwenyewe sasa.
Anaondoka anakwenda wapi? Nje ya uwanja.
Anasindikiza mwenge.
Twendeni.
Tuondoke. Ture. Alhamdulillah. Umeona bana. Kwa hiyo akatoka Rushine akaingia tu. Bado Mbegu yuko pale na amecheza kibeki halisi. Ametimiza majukumu ya beki tu. Amefanya kazi za msingi. Jana nilimposti. Baada ya kumposti kuna mtu mmoja akasema akipunguza vitu vingi atafika mbali. Umeona hiyo? Na leo ndicho alichokifanya. Hakuwa na vitu vingi. Anakuja, ana clear, anakuja header, yani kwenye header anaruka header ya chini kwa chini, ya kusafisha anasafisha, yani amecheza kwa standard ya hali ya juu kweli kweli. Mbegu tumepata mrithi sahihi, tumepata beki wa maana kweli kweli. Ni vitu hivi viwili vinatakiwa ajitambue, asivimbe kichwa, kwa sababu kwa umri wake na kazi anayofanya na hela atakayoanza kupokea na watu watakaoanza kumzunguka ni pressure kubwa kweli kweli. Akifanya maskhara inamchukua, inamuondoa. Na Simba hatuna muda kumsubiri mtu. Sisi ni wa unaweza unabaki, uwezi safari. Muda huu hatuna, sijui mtoto wetu umetoka under 20, muda huu hatuna. Kwa hiyo hilo lazima alifanyie kazi, na sisi tutakuwa naye bega kwa bega kumsaidia katika maisha yake ya nje na ndani ya uwanja. Na jingine ni sisi lazima tusimame naye kidete kwa ajili ya kumuongoza. Mbegu ni hazina kubwa kweli kweli. Mbegu ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli. Leo amedhihirisha na leo amethibitisha.
Neo Gift mchezaji bora wa mchezo.
Neo amekuwa nyota wa mchezo hii leo, anastahili. Kimsingi mechi leo wale makocha wanaofanya uteuzi wamepata kazi ngumu, kwa sababu hata Mbegu vile vile alistahili kuchukua hiyo tuzo. Neo vile vile amestahili kuchukua hiyo tuzo, lakini Mwamba wa Lusaka vile vile amestahili kuchukua hiyo tuzo kwa sababu ametengeneza magoli mawili ambayo yaliwaua kabisa. Kwa hiyo kila ambaye amecheza hii leo Simba Sports amestahili kuchukua hiyo tuzo, lakini kwa Neo Maema amestahili zaidi, amepata tuzo. Ni mwendelezo wa kuwa na wachezaji bora kwenye timu yetu.
Sawa, tumalizie semaji kwenye hii mechi ya leo, bao ambao amefunga Selemani Mwalimu Gomez, lakini pia bao ambalo amefunga Anicet Oura.
Kwanza bao la Selemani Mwalimu lazima umpe credits Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Tazama namna ambavyo amesplint, kwa maana amekimbia, anapita katikati ya mabeki wawili, Akafanya kazi kubwa na kazi ngumu, akaenda akatoa pasi kwa Selemani Mwalimu. Tumezoea na Chama hana mbio, hana mwendo.
Mbio hizi riadha. Usain Bolt anafanya nini?
Nawaambiaga mbio mwachie Simbu, kwenye boli ni utulivu na akili, lakini panapohitaji kukimbia Chama anakuwa kama sungura. Anapohitaji mipango taratibu anakuwa kama kobe, na huyo ndo mchezaji wa kisasa anavyokuwa. Sasa amepita katikati ya mabeki wawili akakimbia tena tu mabeki vijana wadogo wa Mlandege, akakatiza katikati yao. Chiku anamuita Kingunge Chama.
Kingunge ngombali mwili yule au
Yani Kingunge ni mtu fulani ni gwiji hivi, mamlaka.
mamlaka.
Kwa Chama ni Kingunge. Sasa amepita katikati ya watu akaenda akatoa pasi kwa Selemani Mwalimu. Mwalimu hakulemba kaka, kama ilivyo, akashindilia shindo. Goli la pili Chama tena kwenye utulivu wa hali ya juu akatoa pasi moja ya upendo kweli kweli kwa Oura. Oura naye akapiga shindo kweli kweli, kipa kama kadaka ikamshinda ikamwelemea kunyavu. Goli la Neo Maema. Goli la Neo Maema hautaliona hapa katikati kipindi hiki, utaliona kuanzia mwezi wa 6 wa 7 kwenye World Cup Marekani na Canada, ndio utaona magoli kama yale yanafungwa. Maema ametangulia tu, yuko mbele ya muda, lakini kwa Selemani Mwalimu ni mwendelezo mzuri. Mechi ya kwanza kafunga, mechi ya pili kafunga. Ndio mshambuliaji wetu kinara, anastahili kuungwa mkono na kupewa nguvu, kwa sababu yeye ndio roho ya Simba kwenye ushambuliaji.
Sawa semaji, tumalizie kilichopo mbele ni mchezo wa fainali katika uwanja huu huu tunacheza hapa dhidi ya Mtani. Tueleze kuelekea mechi hiyo, lakini pia Simba wakagusia na mashabiki wote waliotusapoti leo na kuelekea pia kwenye mchezo huo.
Tuwashukuru wale ambao wamekuja leo, idadi imeongezeka kidogo, tunawapongeza. Kesho tarehe 29, kesho kutwa tuna mechi ya fainali hapa. Mechi hii imekuwa na maneno mengi kweli kweli. Wanakimbiana, yule kamkimbia, yule akamkimbia. Sisi ni timu za mpira wa miguu na kazi yetu ni kucheza mpira wa miguu. Na tungetoka hapa kileo manake watu wangesimenti ya Simba amekimbia. Kwa hiyo kwa ukubwa wetu, hadhi na heshima yetu, hatukutaka kuingia kwenye hiyo kashfa ya kukimbia. Tukasema wacha tushinde, twende tukaoneshane kazi. Lakini tunamfunga nani? Tunamfunga Mlandege ambaye anataka kuleta mazoea na mnyama. Kwa hiyo tumefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi. Sasa Muungano Cup ndiyo inaanza.
Inaanza mechi moja.
Hii ndiyo Muungano Cup tarehe 29. Malugwalugwa wote wameshatoka. Sasa tumebaki wenyewe kwenye kombe la Muungano tarehe 29. Mechi haina maneno mengi, tukutane hapa dimba la Amani, twende tukatafute bingwa wa Muungano. Tuko hapa timu zote mbili kwa ajili ya kuhanikiza na kutukuza muungano huu wa bara na visiwani. Tukutane tarehe 29. Sisi Simba Sports Club.
Sasa huyo ndo wewe sasa.
We are very ready.
Tupo tayari.
Sisi Simba Sports Club, taifa kubwa. We are very ready kwa tarehe 29.
Unaishi hapo tu?
Hapo panatosha.
Hakuna cha kuongeza chochote kwenye hiyo mechi.
Tukutane 29 tarehe.
Hapo hapo tu.
Hapa hapa Amani Stadium.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umeridhika?
Bila mashaka hata.
Kabisa.
Mimi ndo mechi zangu hizo.
Hiyo.
Mimi ndo mechi zangu hizo Tobi.
Tarehe 29 hiyo.
Hapa Amani Stadium. Angalizo, refa asikatae goli letu.
Hapa hapa.
Refa asikatae goli letu. Usitupime kiwango chetu cha ujinga.